Hajazeeka. Makofi na vigelegele kwake wananchi wa Kibuye. Asante sana mheshimiwa. Karibu.
Kibuye oye! Kibuye safi! Umengo mwagaye mngoma mona maboko yanyu ngaha bwese mugolola magolo. Begwa Kibuye begwa! Begwa Kumsenga begwa! Begwa Dr. Samia begwa! Begwa naibu waziri begwa! Mheshimiwa naibu waziri, hapa ni Kibuye. Mheshimiwa naibu waziri, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama wilaya, Mheshimiwa mwenezi, afisa tarafa, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, viongozi wote watendaji wa Wizara ya Maji, lakini KIUWASA na UWASA, lakini na wale viongozi wote nilioandamana nao, lakini na viongozi nyie wote wa chama na serikali. Natambua uwepo wa mabalozi wetu, viongozi wetu wa chama, wananchi wote wa Kibuye, mabibi na mabwana, mwiliwe mwiliwe mulimo zimisi ndali nabakumbuye bangahe bali bankumbuye bashemeji balimo bawifi nabo bakakaza. Kibuye oye! Kibuye safi! Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kata yetu ya Kumsenga, katika kijiji chetu cha Kibuye. Mheshimiwa Naibu Waziri, hawa ndio wanamuhambwe, wana hamasa kubwa ya kukusikiliza wewe leo. Ndugu zanguni wana Kibuye, mimi mtumishi wenu, mlinituma mkaniambia mnataka maji, na mimi nimemwambia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba wananchi wa Kibuye wanataka maji, na yeye amesema anamleta msaidizi wake naibu waziri aje atuhakikishie kwamba tunapata maji katika kata yetu ya Kumsenga. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Lakini kwa uchache wake naomba niwahakikishie serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya vizuri sana katika jimbo letu. Sasa upatikanaji wa maji vijijini tumetoka asilimia 54 mpaka 76. Ni jitihada kubwa sana. Na katika vijiji vyetu 50 vyote, vijiji 11 tu ndo havina miradi ya maji. Lakini rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta mitambo ya maji kwa ajili ya kuchimba visima. Na nyinyi ni mashahidi, hapa Kibuye kuna kisima kimechimbwa. Mmekiona mjakiona? Mwakibonye? Mwakibonye? Rais alinunua mitambo ili tuweze kuchimba visima maeneo ambapo hakuna maji, na hapa Kibuye tumechimba. Lakini tumefika hapa tukitokea kuangalia mradi wa maji ulioko Kumsenga, ambao ule mradi utaweza kutoa huduma ya maji Kumsenga na Kukinama. Jukumu langu nyie, mimi mtumishi wenu, mliniambia mnataka maji na mimi nimeambia serikali ninachotaka ni maji, sitaki maneno. Mwalimu wao bado mawaziri wasola Kumsenga. Kibuye mawaziri walishafika huku. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amekusudia kwa dhati kabisa kumtua mwanamke ndoo kichwani. Ndio maana leo naibu waziri yuko Kumsenga kuhakikisha kwamba Kibuye wanapata maji. Kwa hiyo mimi leo sitaongea mengi kwa sababu naibu waziri mwenyewe yupo. Lakini jukumu letu ni kwamba tutoe ushirikiano kwenye vikao, tutoe ushirikiano kwenye miradi. Watasema wenzangu mambo ambayo tumeona kwenye miradi na changamoto zake, ili sasa tuweze kupata maji. Kumsenga oye! Kibuye oye! Wangapi wako tayari kumsikiliza kiongozi wetu? Basi bila kuathiri muda kwa ridhaa yako, naomba nimwombee mwenyekiti wa chama angalau aweze kusalimia kwa niaba ya chama chetu, alafu Mheshimiwa DC ataendelea. Karibu mwenyekiti.